Mo TV Online, mwangaza wa maisha.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katukutanisha tena katika TV yetu pendwa Mo TV Online. Tunaendelea kupeana fawaid mbalimbali, na leo insha Allahu Ta'ala tutakuwa na kuangalia nafsi zetu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajaja kuja kuwahesabu. Mimi na wewe ni wajibu kwetu sisi kuzichunga nafsi zetu na kuziangalia nafsi zetu na kuzihesabu nafsi zetu kabla ya kufikishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii nafsi ukiangalia katika Qur'ani zimeelezwa namna nyingi, na tukianza kuielezea nafsi peke yake tutachukua muda mrefu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika daraja mbalimbali hizi nafsi. Moja katika aya anasema, wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisui. Nafsi ya kwanza akasema al-ammaratun bisui, nafsi yenye kuamrisha maovu. Nafsi ya pili katika Suratul Qiyama akasema la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsi lawama. Akasema an-nafsi lawama, nafsi ile yenye kujilaumu laumu. Nafsi ya pili. Nafsi ya tatu katika Suratul Fajr Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyatuha nafsul mutmainna, nafsi iliyotulizana. An-nafsu al-mutmainna, nafsi iliyotulizana. Nafsi, ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akielezea anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziokoeni nafsi zenu pamoja na ndugu zenu na jamaa zenu na familia zenu kutokana na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sehemu nyingine akielezea nafsi, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini iangalie nafsi kitu gani ilichokitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akielezea sehemu nyingine anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghada, haijui nafsi kipi ambacho itachuma kesho. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, lakini vile vile nafsi haijui wapi itakufa. Ndo Alhaqu Subhana jalla jalalu akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itaonja umauti. Sasa ndugu zangu, lipenda tuiangalie hii nafsi. Nafsi sheitani laanatullahi alayhi, watu watamlalamikia kumwambia kwamba yeye ndio ilikuwa sababu ya watu kupotea, lakini jawabu lake atasema fala talumuni walumu anfusakum, msililaumu mimi shaitan laanatullahi alayhi, bali laumuni nyinyi nafsi zenu nyinyi wenye wenu. Nafsi ndiyo sababu ama ni kitu ambacho kwamba kitakuwa sawa sawa au kitakuweka wewe kwenda kukaa katika sehemu nzuri, lakini nafsi ukiendekeza itakuwa ni sababu ya wewe kwenda kukaa katika sehemu mbaya. Sheitani laanatullahi alayhi ikitoka adhana hukimbia, ukipiga a'udhu billahi minash shaitani rajim, sheitani hukimbia. Lakini kwa mtihani mkubwa hizi nafsi tulizokuwa nazo, ukipiga a'udhu billahi hata 1000 nafsi iko pale pale imetulia. Sasa hii nafsi, mmoja katika wasemaji akielezea anasema an-nafsu katifli in lam tuhmiluhu shabba ala hubbi radha wa in taftimuhu yanfatimi. Nafsi ni kama vile mtoto mdogo, asipokatazwa mtoto mdogo kunyonya, akazuiliwa kule kunyonya, basi atanyonya hata akiwa mtu mzima. Yani mathalan kama sisi hivi tulivyofikia utu uzima, kama hatukukatazwa na wazazi wetu toka wadogo, basi mpaka hivi ingetoka kidogo kunyonya, baada ya kunyonya ndo nikaja nikarekodi kama hivi. Lakini wazazi walitukataza na ndo mpaka leo hatunyonyi. Basi na nafsi vile utakapoizuia nafsi yako na yale yaliyokatazwa na Alhaqu Subhana Jalla Jalalu, basi itakuwa na nafsi itakufata hivyo hivyo. Lakini ukiiachilia nafsi yako kwa yale ambayo inaipenda nafsi yako, basi jua na nafsi itakwenda huko hivyo. Ndo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mtu mwenye akili anayetumia akili yake vizuri ni yule ambaye kwamba ataangalia nafsi yake na kipi ambacho atakifanya baada ya kufa kwake. Lakini mtu mjinga mpumbavu ni yule ambaye kwamba anafata matamanio ya nafsi yake vile yanavyotaka, lakini anataka mbele ya Mwenyezi Mungu kwenda kupata amani. Yeye anajua hasali, hafungi, hafanyi ibada zozote, lakini anajitabiria na yeye atakuwa ni katika watu wa peponi. Wa khalifi nafsa washaitana wa'sihima wa inhuma muhadhaka nusha fattahimi. Wa khalifu shaitan na nafsi yako. Ukiwakhalifu hawa wawili, hata akikupa nasaha shaitani na nafsi yako, vile utakapokupa nasaha usizikubali nasaha zake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Naziat anasema, yule ambaye kwamba ataogopa kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yule ambaye ataogopa kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaizuia nafsi yake kutokana na nini? Matamanio. Fa innal jannata hiya al-ma'wa, pepo ndio itakuwa sehemu yake. Sasa nafsi zetu zina asili yake ni kupenda vitu vibaya, al-ammaratun bisui, kutuamrisha mambo maovu. Lakini ukiweza kujizuia nafsi yako kwamba hili kalikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fa innal jannata hiya al-ma'wa, sehemu yako itakuwa ni katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi ina maelezo mengi katika Suratu Shamsi. Tukimalizia, Mwenyezi Mungu ameielezea nafsi pale, ameapa viapo vingi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Aya kama hizi ukifungua katika Suratu Shamsi, ukizipitia pale utakuta inaelezewa ndani yake nafsi. Nini tufanye? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tuzihesabu nafsi zetu kabla ya kwenda kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jihesabu, jiangalie mwenyewe. Je, leo ukiwewe ukiingizwa katika kaburi yako, kipi kitakachojiri baada ya kuingizwa katika kaburi yako? Leo wewe ukifa, je, kuna kitu ambacho kitakwenda kukusaidia baada ya kufa kwako? Iangalie nafsi yako. Na ndio maana kila mmoja akitaka kufanya jambo lake la kheri au akitaka kufanya jambo lake la shari, lazima kuwe kuna hiwar, mawasiliano au mazungumzo kati yake yeye na nafsi yake, kwamba hili ninalolifanya liko sawa au hili ninalolifanya linamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka unakwenda kuzini, unakwenda kuiba, unakwenda kufanya dhulma, nafsi yako inasema na wewe. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
More TV Online, mwangaza wa maisha.